Karibu tena kwenye Michezo Kiganjani, chaneli yako pendwa inayokuletea simulizi kali za kusisimua kutoka katika ulimwengu wa soka. Leo tutafsiri kurudi nyuma katika historia ili kujibu swali ambalo mashabiki wengi wa mpira wamekuwa wakijiuliza: goli la kwanza kabisa kwenye mashindano ya mpira wa miguu lilifungwa na nani? Endelea kutazama, maana simulizi hii ni ya moto. Ili kuelewa goli la kwanza katika historia ya mashindano ya mpira, tunahitaji kurudi nyuma mwaka 1871 nchini Uingereza. Mwaka huo shirikisho la mpira wa miguu Football Association iliunda mashindano mapya ambayo baadaye yalijulikana kama FA Cup. Hii ndiyo michuano ya kwanza kabisa rasmi duniani na ndio mwanzo wa soka la ushindani kama tunalolijua leo. Mnamo Novemba 11, 1871, mechi ya kwanza za Cup zilichezwa. Moja ya michezo hiyo ilikuwa kati ya Grantham Rovers dhidi ya Uxbridge. Ndipo pale historia ilipoandikwa. Dakika ya 30 tu baadaye, baada ya kipenga cha mwamuzi kupulizwa, mchezaji aitwaye Jarvis Kenrick aliyekuwa akicheza Grantham Rovers alifunga goli. Goli hili ndilo linalotambulika rasmi kama goli la kwanza kabisa kwenye historia ya soka. Inaweza kuonekana goli la kawaida kwa sasa, lakini kwa kipindi kile lilikuwa tukio la kipekee. Kanuni za mpira bado zilikuwa ni changa sana. Lango halikuwa na nyavu, waamuzi hawakuwa na mamlaka makubwa, na hata mpira wa kona ulikuwa dhana mpya. Hata hivyo, ukweli unabaki kuwa goli la Jarvis Kenrick liliweka msingi wa magoli mabilioni ambayo yamefungwa kote duniani baada ya hapo. Hivyo Grantham Rovers waliibuka na ushindi wa 3-0. Cha kuvutia zaidi ni kwamba Kenrick hakuishia pale, alifunga pia goli lingine katika mchezo huo huo, na hivyo akawa mchezaji wa kwanza sio tu kufunga goli la mwanzo bali pia wa kwanza kufunga magoli zaidi ya moja katika mashindano rasmi. FA Cup yenyewe iliendelea kukua na kufahamika zaidi, na kufikia mwishoni mwa karne ya 19 ikawa mashindano ya soka yenye heshima kubwa duniani. Lakini kumbukumbu ya goli la kwanza la Jarvis Kenrick halijawahi kusahaulika na wanahistoria wa soka. Fikiria kidogo, leo hii tunaona magoli ya wachezaji wakubwa kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Pele na Maradona. Yote ni ya kukumbukwa, lakini goli lolote kati ya hayo halingekuwa na maana ya historia bila yule Jarvis Kenrick kufunga goli la kwanza mnamo mwaka 1871. Hivyo basi, jibu la swali nani alifunga goli la kwanza kwenye mashindano ya mpira wa miguu ni Jarvis Kenrick wa Grantham Rovers mwaka 1871, jina ambalo huenda halijulikani sana kama nyota wa sasa, lakini bila yeye historia tajiri ya soka isingekuwa na mwanzo. Asante kwa kutazama Michezo Kiganjani. Ikiwa umefurahia simulizi hii la kihistoria, usisahau kulike, kusubscribe na kushiriki na marafiki zako. Mpaka wakati mwingine, tuendelee kufurahia michezo. Ulikuwa nami Zalero Lucas, tukutane tena wakati mwingine, muwe na nyakati njema.